E bana, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena kuendelea kubadilishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media, mitandao ya kijamii. Issue ya Goodluck Gozbert kuchoma gari yake na ya Mercedes Benz moto ambayo alipewa zawadi na Nabii GeorDavie imefika kanisani kwa Nabii GeorDavie, au sio? Kupitia ibada ya jana Jumapili. Nabii GeorDavie amezungumza pale kanisani kwamba amepokea simu nyingi kinoma noma, yani wachungaji, manabii, maaskofu wamemtafuta, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba wamemwambia wako pamoja kwa ishu ambayo imetokea. Lakini kitu kingine bana ni wasanii ambao pia walimtafuta Nabii GeorDavie. Kama unakumbuka kwamba ile siku ambayo Goodluck Gozbert amechoma gari yake moto, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuna watu walishare ile video ya Nabii GeorDavie akiimba wimbo wa Harmonize mwaka wangu pale kanisani kwake, au sio? Lakini hiyo siku akasema kwamba angetamani na atamleta siku moja Harmonize pale kanisani, au sio? Lakini Harmonize hajawahi kwenda pale kanisani kwa Nabii GeorDavie. So watu wakawa wanapost ile video kwamba Harmonize alishtuka mapema kubebewa nyota yake, ndio maana hakuenda, au sio? Baada ile video kusambaa kwamba Harmonize alishtuka mapema ndio maana hakwenda kanisani kwa Nabii GeorDavie, alishtuka mapema kwamba nyota yake ingeshuka kama jinsi ambavyo Goodluck Gozbert alivyopotea kwenye game. Harmonize akashare kupitia IG story yake kwamba Nabii GeorDavie, mimi niandalie tu V8 niite kanisani kwako na kuja na sitaichoma moto, au sio? Harmonize alishare kupitia IG story yake, so ilikuwa kama utani fulani hivi na issue ambayo inaendelea na vitu vingine kama hizo. Lakini Harmonize ya kuishia hapo bana, alichokifanya alipiga simu mpaka kwa Nabii GeorDavie, yani kwake ilikuwa ni issue ya serious kinoma noma. So Nabii GeorDavie pale kanisani amesema kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao walimpigia simu Nabii GeorDavie, so alikuwa yuko serious kinoma noma. Nabii GeorDavie amewataja wasanii mbalimbali ambao wamemfariji baada ya msanii wa muziki wa Injili Goodluck Gozbert kuchoma gari ambalo alimpa kama zawadi. Wasanii hao ni pamoja na Harmonize ambaye alimpigia simu kumpa faraja pamoja na Mwijaku, au sio? Mwijaku, kama nakumbuka, nilikuletea story hapa kupitia akaunti yake ya Instagram, alimdisi kinoma noma Goodluck Gozbert kwa kitu ambacho amekifanya kwamba kakosea kinoma noma, lakini pia hiyo laana itamtafuna maisha yake yote. Kwa Harmonize alikuwa serious kinoma noma mpaka akampigia simu Nabii GeorDavie, ina maana issue yake pia ilikuwa ni serious kinoma noma. Story ipo hivyo, na kwa story nyingi zaidi za kiburudani make sure kwamba unakaa karibu nasi kwa story nyingi zaidi.